Si watu wa kuota watu waliokufa. Sisi ni watu walio hai. Lazima nafsi yako ikuwe hai. Leva lama pania pentaminia lavel overlide. Ingia katika anga yako, katakata hizo miti. Kama bado uko nao na ukoo, wata usikate katu. Walikuandika majina katika hizo nyungu zao, ndio ukijaribu kwenda mbali huendi, maana wakichinja tu basi unaishiwa. Walichukua mpaka pesa wakaweka kwa nyungu, wakapanda miti, wakaweka vichwa za ng'ombe, wakaweka vichwa za mapaka, wakaweka vichwa za pusi, wakaweka kila vichwa za kila aina. Ndio mkifuga hata ng'ombe haikai, maana madhabahu zenu zinasema msikae na ng'ombe. Vunja hizo madhabahu, vunja hizo maagano, vunja hiyo maneno iliyonenwa, sadaka zao walizochinja, pombe zao walizochinja na wakaweka hapo. Ndio unaona watoto hawatoki kwa pombe. Vunja kila maagano yao katika jina la Yesu. Kata hizo miungu zao, kata hizo madhabahu zao, sio habari ya kucheza. Yesu, Yesu, vunja hizo madhabahu zao, ndio zinakutesa. Ukijaribu kwenda mbele wanakurudisha pale pale, ukiwa na kurimoti. Ukienda mbele wanaenda wanachinja mbuzi, ukienda mbele wanachinja ng'ombe, ukienda mbele wanachinja ng'ombe, mpaka unaona umefika mwisho. Na wakati unapofika mwisho, kwa sababu ile miti inazungumza mambo ya mauti, unatamani kujiua na unatamani kujiweka kamba, unatamani kukunywa sumu. Pigana na hizo maroho za kunywa sumu, pigana na hizo maroho za maisha mafupi katika jina la Yesu. Vunja madhabahu zao, vunja, teketeza, teketeza vikapu zao, teketeza vibuyu zao, teketeza nyungu zao, teketeza vibuyu zao, teketeza, teketeza ngozi zao. Kuna ngozi waliweka, teketeza hizo ngozi katika jina la Yesu. Kuna visu waliweka, ndio kila wakati watu wenu wakizaa wanapasuliwa. Weka moto, weka moto, weka fire. Nasema fire sasa, ingia na moto sasa, ingia na moto, ingia, weka moto sasa, weka moto, weka moto kila mahali ilipo, baharini, weka moto, weka moto sasa, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto sasa, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto. Wakati unaposema weka moto, unasikia kitovu kinapiga nduru. Kanyaga, panyaga, kanyaga. Walichukua kitovu chako wakati ulizaa, walikata kitovu cha mtoto wakaenda nayo. Vunja madhabahu zao, nasema vunja, nasema teketeza, teketeza katika jina la Yesu. Wakati ulizaa, wakati walikuja kukukanda, walienda na kitovu ya mtoto. Vunja madhabahu zao, vunja madhabahu zao, nasema vunja. Nasema sasa, nasema mahali hizo nyama ziko kwa tumbo, toka, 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 tapika sumu yao, tapika sumu yao, tapika sumu yao, tapika sumu yao, tapika nyama zao, tapika nyama zao, tapika, tapika, tapika out kila mahali madhabahu, connection zote katika jina la Yesu zikawachilie.
Rudisha kila kitu chako kilichopotea sasa. Rudisha kila kitu chako kilichopotea. Hata maisha, Hezekia aliongezewa zaidi. Alafu uchukue nafasi ya kushukuru Mungu kwa sababu Bwana amefanya na Bwana ametenda. Katika jina la Yesu ulishuka mpaka tena Samaria, kakuta mganga aliyekuwa anaitwa Simeon mchawi, Baba ukamkomboa na akakuwa mtume. Mungu wa mbinguni, ninakuheshimu Baba, ninakuheshimu hata kwa ajili ya siku ya leo tunapoenda kusikia neno lako. Bwana wa majeshi, ukatutembelee tukapate ufunuo na maono kwa ajili ya siku hii katika jina la Yesu. Mtu aseme kama nyinyi hamtaelewa na mpaka mwelelo. Na ile kitu sahihi kinasumbua watu, watu wamejua Mungu sana, lakini Mulungu waloli ahanu kove mmanyira momwenyi, lakini miungu ile foundation yao ndio iko zaidi kwa imani yao. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta kitu ambacho kinatesa watu sasa, hawaelewi ni Mungu gani wanaomba, Mulungu wa mburi ama wa ng'ombe ama wa mariba, lakini wanasema ni Mungu. Na ukifuata sana hao watu wengi hawako kanisani, lakini wakusema ini mwana manya Mulungu shana byalomba, na nakwambia Mungu ni mmoja. Ndio kweli Mungu ni mmoja, lakini kifungo chake cha huo Mulungu cha wa watu. Maana mwana ulomba wewe ulombanya na babaye oke babadilindie dakubwagia mburi yaha na malago fulani udede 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 haina wapo na mwabeishi mechi mwabeishi kwa sababu ya malombi hapo, lakini kumbe mnachinjiwa nini? Mbuzi, mnakonektiwa huko. Sasa wakati utakapokuja, tunataka nikupatie tahadhari sasa. Utakapokuja kujua kwamba pale ndio unatesekea, kazi ya kufuma sasa, ujazari, maana hata ukacheza vya kwako, maana umeshajua siri zako. Sasa kabona kuseko na Mulungu wa loli utafaulu. Watang'ang'ana na wewe mpaka wakikushinda, basi kubia kubuya nyosha kuendeletaga kindo mind. Sasa hebu tuende moja kwa moja kwa Samuel. Samuel wa tatu. Samuel wa pili mlango wa 3. Hapa nimeandika kuanzia hapo 22. Nataka kufundisha mambo ya damu ambapo ni seso. Wale watu wanaandika, nani anasoma? Huyu tusome.
Samueli wa pili mlango wa 3 kuanzia 22. Na tazama, watumishi wa Daudi pamoja na Yoabu walitoka jeshini, wakaleta mateka mengi pamoja nao. Lakini Abneri hakuwako Hebroni kwa Daudi, maana alikuwa amemruhusu, naye amekwisha kwenda zake kwa amani. Hata Yoabu na jeshi lote waliokuwa pamoja naye walipofika, watu wakamwambia Yoabu wakisema, Abneri mwana wa Neri alikuja kwa mfalme, naye amemruhusu, naye amekwenda zake kwa amani. Basi Yoabu akamwambia mfalme akasema, umefanyaje? Tazama, Abneri amekuja kwako, mbona umemruhusu naye amekwisha kwenda zake? Wewe wamjua Abneri mwana wa Neri ya kuwa alikuja ili kukudanganya, apate kujua kutoka kwako na kuingia kwako, akuje akajue yote uyatendayo. Naye Yoabu alipotoka kwa Daudi, akapeleka wajumbe kumfuata Abneri, wakamrudisha kutoka kisima cha Sira, lakini Daudi alikuwa hana habari. Basi Abneri alipokuwa amerudi Hebroni, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango ili aseme naye kwa faragha. Akampiga mkuki wa tumbo huko hata akafa kwa ajili ya damu ya Asaheli ndugu yake.
Hapo Bwana asifiwe sana. Ukiona kitu kinatokea, sakeka na malago mengi kwanza. Haleluya. Unapoona mambo yanatokea katika ukoo wenu, usiende kusumbua. Ndio mara nyingi huwa naeleza watu, usiende kusumbuana na hawa watu kwamba nikichekogea ama nikichekogea hapa, nikichekogea hapa hapa. Hao watu hakuna kitu wanaweza kukuambia hapa kulikuwa hivi. Hata ngera vikugoria, vya kugoria te. Halo. Sasa huyu mtu ni alikuwa ni mwanajeshi. Hii nini nimefundisha hapa sana. Alikuwa ni mwanajeshi na ni kamanda, brigedia mkubwa. Nisema watu wa vijana wetu wameenda huko sehemu za Kongo. Sasa wamerudi, wamekuja sasa kwa mfalme ama kwa rais wetu. Sasa lazima wapewe zawadi ndio waende manyumbani. Lakini huyu kuna damu inamfuata. Wakati walienda vitani, ukoo wao waliua mtu. Halo? Ukoo wao walifanya nini? Waliua mtu. Na hii ndio mara nyingi sana katika madhabahu ya Kitaita, Vadavida wengi vedenda budeni. First World War, hata si muda vidawekeri. Kabila rose walienda kwa vita First World War. Pia Second World War. Alafu aha Vadavida vikacha vikabagana. Bambe denda budenyi na bambe denda iba kintu. Ng'ombe. Nampasa. Na hawakwenda kubeba hivi hivi, walienda wakapigana. Ndio wakakuja na ng'ombe. Na ilikuwa ukienda ukishindwa na vita. Bwana asifiwe sana. Ukishindwa, ukiuliwa, kabona kwamba kila Tanzania wao lazima wang'ang'ane vidumbo chongo viche nacho. Sio unanipata? Eribirende bushahidi kwamba mtu enda kale mwaniki ni buda. Lakini nagogo kwege ujanja kumsalimu. Walima mwende mbwenkirie mrede mali, lakini mkafika katikati muone sasa huyu mtu bwana dakunde dumrimishe nipate ng'ombe nyingi. Hiyo na ilikuwako. Maneno kama bwana ndo mwako mcha chongo hichi kwenye kindo matanga. Oko nakoda kote wote wende mwende na ndemone ng'ombe ringi haya hata. Leo kunabona ukadimo. Harano bwana si chao maoma. Unapata? Sasa ya zile boma zilizo aina hizo ziko na shida kubwa sana. Na wakati bantu bichekia sasa hawakuzungumza hiyo beshomelo aja ya kale imepita imekuwa lakini watu wanajinyonga, watu wanajiua na sumu, watu wanaamka wazimu. Utakuta machizi, utakuta wekemansolo, utakuta sukari, utakuta pressure, utakuta kansa kwa sana, kwa sababu ya yale madhabahu. Bwana asifiwe sana. Ukienda sana utakuta maisha magumu. Na maisha magumu ukipata sana, si ati wale watu hawana kazi, atabasha biko na kazi, pesa hazikai kwa mfuko. Balance carry forward, hata kama ni hospitali. Na nipata siku moja nilikuwa naangalia mtu mwingine na nikamwonea huruma. Huyu mtu baba yake Mombasa. Wamejenga. Lakini si alijenga zile za mikoko, rebonya kitu. Ndio. Haya. Amewachia kijana yake. Kijana yake Pia na yeye ameingiwa na pombe na kila kitu. Miango Yesu ya kwenda hiyo na haiwekwi. Sasa wale watu wa kukomboa vikashabikabona sa aho niko poilwa, maana hawatalipa. Mbora ukangia basi wadasema dikandi awa haka lipeni kwa sema tandede mtu akibarua haya hivyo hivyo. Na kwa sababu na wengine ni watu wa pande ile, wewe ndio funga ishachia miaka 5 ndio kaende nyumbani, ndio kuna ndukungibo inkiria hatoki, halipi, talipa nini? Na nyumba iko na shida. Bwana sana. Alafu na nyumba rimredeka na machaka chaka ukanda ukaingia, kazi inakuwa ya shida, na ndio ikunde mtu wa malombi. Bwana asifiwe sana. Nakumbukaga mama yangu mwenye ambaye amenilea, mjomba wangu alikuwa anafanya kazi Potrisi, mgosi wa retire, waja kunda kugala, lakini yeye hataki kutoka wapi kwa ile nyumba, kufuma wangia diko wana amezekea wapi? Ilibidi maombi ya nguvu sanage funga na kulomba paka mapepo kakema, hey, nenda hao, nenda hao. Huyu mtu hii nyumba yadaka kwa mndo kwa mizimu rosereka neshidawe kunda kugale mzimu nenda hao lakini mizimu ideda, maana mbi mizimu ya hii nyumba hii ploti ya dakandenya nango kuona nde kuna itukushingi mgosi balishire nyumba. Sasa Bwana sana. Sasa nataka tuelezane nini haya madhabahu inayozungumza ya damu inafuataga mtu nyuma, na kama haikufuati nyuma itakutangulia mbele. Na adima kukaya kichuku cha mzenyu walifanya visanga sana, na ile damu iko katika ile ukoo, ile damu huwa inali na inafuata. Haleluya. Sasa usipofundishwa utaona haya gasi ya msalaba beleko yesi kusekore inaisha kabla hujapeleka. Weka hapo alama, tunarudi eh. Bwana asifiwe sana. Weka alama, tunarudi. Tunaenda wapi? Tunaenda Mwanzo. Mwanzo 4 kuanzia mstari wa 9. Bwana alama, alafu tunaenda hapo. Nisome.
Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 9. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Ngoja. Wale wenye hebu hapo haitaingia vizuri. Zuia mstari wa kasana, wale wenye kuandika, sorry. Anzia soma nini hapo, anzia mstari wa 5.
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni.
Hapo Bwana asifiwe sana. Alafu naambiwa kwamba uishi shida. Huyu mtu na mruna befu makufuchimwe. Sasa wanaenda kutoa sadaka kwa Mungu, lakini huyu mwingine anachagua zile sadaka mbaya mbaya. Kabona nikindo ni nyanya rishati bore bore ndio wenda na mruna no mono alio Mulungu amebeba vitu vizuri vya kufurahisha Mungu, alafu yeye akakasirika akaua ndugu yake. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba alipoua ndugu yake Dhambi ikafanya nini? Kamtangulia. Endelea na Isa, endelea sasa.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Hapo sasa nataka sasa uone mwanadamu anaulizwa na Mungu, mwanyinyi wako hao. Maanake damu ya mwanadamu huwa inalia kwa mchanga. Kwani bagia ki? Kwani bagia ki? Sasa hii damu inapolia katika ile ukoo itatesa. Halo? Inafanya nini? Inatesa. Kuna kitu nataka nikufundishe, hata ingine uone tu live ndio ujue hizi mambo za damu huwa zinalia. Bwana Yesu sana. Zinafanya nini? Zinalia. Na kuna nyumba nyingi ambazo zimekaa damu ikilia katika mchanga. Hapa Mungu anauliza vele nanwa velila mwana kwa Mungu alijua vizuri, lakini anauliza fulani mwanyu kwa hapo. Hebu sikiria majibu sasa banya. Kwani mwenende kaskari wa mwana? Ha? Kwa bani kotia mwana? Kwa nini mwani? Wada niandika ni mlindiege. Unajua mambo mengine haiandikwi yote. Eh? Amekasirika, anakasirikia Mungu. Kwamba kwani kunikotia mwandu kwa denzera ni mlindiege? Ama imeandikwa hapo? Eh? Mtu amekunjamana kabisa na hivyo anazungumza na Mungu, lakini sasa kitu ambacho kiko na shida, hebu endelea na zako.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Hapo sasa ndio mara nyingi huwa naeleza watu mambo ya damu. Kama damu italia kwa mchanga katika ukoo wenu, na hama hakutapatikana mtu mwenye kufundisha neno la Mungu na kufuta ile damu na kuiweka damu ya Yesu isizungumze tena, bado ile ukoo itakuwa na shida. Maana Mungu anazungumza kwamba damu imela nini? Mchango melani kwa ajili ya damu. Hapo sasa Mungu ananena sasa, damu ni sumu. No. Ililia kwa kina ndugu mwandoto. Kila mwezi kwa mnyanya odeka baba. Eh?
Nazika
Kila mwezi wa nane. Na tena inawacha kwanza mndu abomi kalobua uve mpaka bana basana. Na umwasi wa kifunyi. Na mndu abomwa. Mwingine o bora borubu hadharani. Sejikoni ujo wadilo ukakema wewe bwana mwabeni kwa haki. Na alikuwa ni ndugu yako. Hebu bigori mambo ya damu ni watu wajue vizuri.
ndugu yangu mbawapo wakari mpaka na mimi vitu alikuwa dereva hapo Voi hapo kwa huyu Muhindi nani Vini Shah. Dereva alikuwa amejulikana Voi nzima. Sasa alikuwa hapo Voi amepanga pale nini Voi pale, alikuwa na nyumba yake, na alikuwa wakati huo alikuwa amebaki kidogo aende Bura Girls, alikuwa ameitwa kwa interview. Sasa kabla hata interview haijafika akapatikana na kisanga hicho, akaja akachukuliwa nyumbani, akanyongwa, akalia, akasema kwa nini mnibwagia nikimwaveni bwagia? Akawawa hapo ndani ya nyumba yake, alafu akaenda kutupa Voi River.
Sasa si tukashangaa hai ni kitu gani? Kumbe wakina nyanya walikuwa wameua mtu huko Mtomogodi. Huyu mtu wakamvalisha nini kofia, wakamketisha, wakamuua. Sasa si tulikuwa tunaambiwa na akina babu, hai fulani ule bwako aje Mtomogodi. Kumbe ndio kitu ndio inafanya ndugu yangu naye akawawa hivyo. Basi ndio hivyo.
Bwana asifiwe sana.
Ndio apostoli alipokuja akauliza babangu, mimi nimetumwa hapa na Mungu na kwa ile mwana wa kubangwa Abineri, na si hatukumwambia, alikuwa anaitwa Abineri mzai.
Nilipo
Sasa mama, kwa vile mama alikuwa ameokoka, akasema yeye ndiye mwana ikia malago yikaye kweli. Mtumishi akamweleza, akasema ndio hivyo hivyo, akaambiwa yote. Ndio pale ilikuwa kuliko kuna mti mkubwa mkuyu, hata tukichoma na plastiki haiungui, lakini sasa hii ukienda hakuna. Alipokuja apostoli hiyo kitu iliisha kabisa, na vifo mwezi wa 8 hakuna mpaka sasa.
Amen. Bwana asifiwe sana. Wanafundisha kitu watu waweze kuelewa. Kawana madhabahu liko. Kuna kitu inasema kwamba melaaniwa katika mchanga. Mchanga ukishazungumza mambo ya damu, hata muwe na ng'ombe, si nyasi inatoka kwa shamba, hizo ng'ombe zitakuwa na shida. Zingine zikaya na mariba, hata kama zitakuwa na maziwa, lakini gadeni. Na mtu akichukua maziwa halipi. Eh? Sema maana ni halipi. Maana nyasi yao iko na laana. Na mpata maji ile mnatumia natoka kwa hiyo mchanga, hiyo hiyo ya hiyo shamba iko na laana ya kwa mchanga. Na hiyo sauti imewekwa katika ukoo mzima. Hiyo ndio unaonaga watu wanasemaga msabi ubao ukoro mutai mkorei, lakini Mungu hajui mchawi. Mungu atasikia sauti ya yule mtu aliyepiga kibele mwanikoria ki tani moniloganie keri tapiga hivyo. Hey. Eh? Mwana mwaje kibele tani mwanadaloganie keri nini mwana onea hivyo ni basi. Na mtai kama hakutapatikana mtumishi wa Mungu ambaye ana ufunuo tena wa ndani, ndio aweze kuja kutoa hiyo laana na hiyo sauti. Hivyo unaposikia watu wanasema ati hakuna madhabahu, mimi hata huwa nacheka. Madhabahu iko na inazungumza kitu ambacho kimezungumza na miaka na miaka, hiyo kitu inafuataka katika ukoo. Mimi nilikuwa siku moja nikiuliza kwetu, kila mwezi wa 8 lazima tuzike watu wawili, watu watatu. Disemba lazima, hatupiti. Eh? Hatupiti. Mkachelewa ng'ombe ndu ziaribuduke, imekonywa ni kamba, imsuya bonywa bada. Mkachelewa tu nyuki ndizo hizo, mbuzi zina mkichelewa mbuzi zinamvamiwa na nyuki.
Ndio inaendelea sasa.
Bwana asifiwe sana. Sasa kama hizo madhabahu hazitavunjwa bado wanatesekaga. Wala watu wazee wetu wakienda, ile kizazi kitabaki, bado shida itabaki ile ile. Na utakuja kukuta hii kizazi cha hapa chini hawaoi wala hawaolewi. Madigital weke mansolo. Nashangaa watu wanatakiwa waombe Mungu sana. Hebu endelea na Isaka.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikalia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga.
Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa hizi kuna alama ambazo ziko katika ukoo mwingi, huo mundu ukaingia saha, hakuna chochote kinaweza kaonekana katika hiyo area. Unanipata? Ukaenda ngeda ni andu ndo abantu ng'ombe ya kufa. Kama ni ng'ombe inakufa, kama ni mbuzi inakufa. Ukagua ploti sa aho mta hamwezi sasa hamwezi kufuga hata kuku. Maana mndu abandoka na alama yake. Lakini umeona bejima yeye anajijua kwa sababu watu wa kwao waliua. Pele nanu sheka loga nanu logi, hata mtafute manabii, nabii hawezi kuona hiyo alama. Kwanza unashangazwa kunua vya kuloga. Lakini kama injili itafundishwa kwamba kuna mtu, kama kuna kitu ambacho kifanyiki, Biblia inasema kwamba umelaaniwa na utakuwa mtoto. Mara kazidi sana, ile roho inamuondoa. Ya mzee kakai yako kwao. Na utakuwa mtoto. Sasa hebu sasa tunarudi sasa tena pale pale kwa Samueli wa tatu kuanzia pale. Huyu anyasha ko.
Samueli wa pili mlango wa 3
Wale wenye kuandika tunarudi tu pale pale kwa Samueli wa tatu. Samueli wa pili mlango wa 3.
kuanzia 27. Basi Abneri alipokuwa amerudi Hebroni, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango ili aseme naye kwa faragha. Akampiga mkuki wa tumbo huko hata akafa, kwa ajili ya damu ya Asaheli ndugu yake. Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri. Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yake yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu au aliye na ukoma au mwenye kutegemea fimbo au mwenye kuanguka kwa upanga au mwenye kuhitaji chakula.
Hapo ndo nataka uelewe sasa. Au kufunye kurugo erwo luyende no kwego nini cha kupate ilago sasa. Kwamba Abineri akafanya mpango aondoke. Na alipoondoka Joabu sasa mwanajeshi mwenzake kama yeye, ile damu ya kina Abineri mali waliua Asaheli inamfaa. Sasa ile roho ya kumuua Abineri imeingia kwa Joabu. Haleluya. Imeingia kwa Joabu. Joabu alipofika pale alienda mpaka kwa rais, kwa mfalme, wakazungumza, akaambia sasa huko sindakalo n'umundu, ato umundu ameenda kwenda, haina chwagala. Namne kaza drag. Oh, ya sawa. Jamaa akatoka. Ile sasa anasukuma huyu Abineri lazima aende chini. Huyu Abineri lazima imunyo chai. Akatumana maofisa wengine. Hebu niende nibangie Abineri. Hey, wafuma itakoni shata una manya wafika ndusiku. Haya, farasi ga ga ga. Ni baada bwana. Kuna amani. Hai kuna amani, simama bwana. Ukiwa bwana lehe. Kwa bango ni mba mwenzako. Bwana asifiwe sana. Aliporudi wakazungumza, akamchukua kwa faragha private. Akamdunga mkuki afanya nini? Akamuua. Nyuma yake mfalme Daudi akajua ndio alikuwa katika falme, si ndio? Ndio akaambiwa kwamba yule mwanajeshi ya brigedia wako ameuliwa. Yeye akasema huyu mtu ameuliwa kivipi na ametoka hapo? Ameuliwa kama kichinga ama kipumbavu. Kwa nini? Sasa alikuwa ametoka hapo, alikuwa hana security. Hai. Gena kabonye kabada, gena kabonye kabada, hatuboe kwa bego robo, olobonya bada. Ameenda kufa. Lakini Biblia inasema nini?
Daudi akasemaje? Hebu huria au sasa.
Na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yake na nyumba yote ya babaye.
Aha. Aha.
Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu au aliye na ukoma au mwenye kutegemea fimbo au mwenye kuanguka kwa upanga au mwenye kuhitaji chakula.
Aha. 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 Hapo ndio nataka sasa upambanue wewe mwenyewe. Mwenye kutoka msangambua huko. Siku moja nilikuwa nafundisha hapa, kuna mama wengine wanaendaga monthly mara tatu. Kwa rahe ziko. Mimi ndio nakaga kwa ofisi, najua ni kitu gani huwa kinaendelea. Mara tatu. Kuna hiyo sasa ya babu yako aliua mtu, halafu kuna hiyo ya ile ya kweli, halafu kuna ya mganga alikuja akawaganga kweli. Sasa kwanza nimeshaanza kukorea loli. Manake mchanga unazungumza. Na mchanga unapozungumza ndio unasikia Biblia inasema kwamba abo bantu kutakuwa na watu wenye kutoka damu. Msangambu wande kusobeka. Na kuna wamama wengine wanapataga monthly, wakishaipata inafunga miezi 6. Izo dakanki nyaga madhabahu kamsa. Ile siku inakuja kama gengi paka weje hospitali. Niko kata kilo. Bwana asifiwe sana. Unashangaa, mimi nakwambia mambo ile inafanyika. Kuna wengine watu wanateseka. Sasa Biblia inasema nani? Daudi akasema hiyo mtu hicho kichuku benchoabu nalonge na kichuku nalo. Hapo inasema huyo mtu watu wa kufanya nini? Wa kutokwa na damu. Alafu watu wenye ukoma, vonda vagilimi, iron cancer. Haleluya. Vonda he. Hizo ni kansa hizo katika hiyo ukoo ya watu walioua. Maana bantu bakoti asesoniki. Hiyo ndio seso hiyo. Bantu bibwagie. Damu inayozungumza kwa mchanga ya kwenu. Kansa haikosi. Na ukiangalia hiyo ukoo kwa sikira huwa adumbulo mwindi, huwa adumbulo mkono, huwa adumbulo nyodo, huyu amekatwa kizazi, huyu sijui nini, kwa sikira uwe wenda aboinkiria kwa sikira uno ayo afunywa nyama enda pimwa ngera na hao. Yeye enda apimwa uhuo kwa kiboneka seshwabe poa tarehe ile ya ile miungu ya kuenda na mtu muwe mtu ambaye hata hakuwa mgonjwa naye. Hiyo ndio madhabahu nataka uelewe na ufungue akili vizuri uweze kujua. Ukiona Biblia inasema kwamba kichuku na longe. Gena mwana bango benu maigo hiyo ukoo yote zigana ichia na ichia kuone si hawa ndio wateseka. Na watu aina hiyo, madhabahu aina hiyo ndio kuboneka ukongo ande ya x-ray, hata scanning haipatikani, haionyeshaji. Ikabonyera, yabonyera ukongo mzima. Bwana Yesu. Ikionyesha inaonyesha ugonjwa mwingine. Mwingine. Na unasikia watu ai kwa barua makosa, lakini kwa mkongo siko kungini kwa bara pole sana. Taona pole nakwambia kunibara kwa mnona mbara kwa du. Hai. Maana yale ni madhabahu. Madhabahu inataka nini? Inataka damu. Sio kama unanipata? Ile miungu inataka damu. Sasa ukapimwa lazima kuzero, lazima tufunyie nyama ndio pimwa ngera Nairobi. Nikapimwa. Jitu kuibuya bukongo mzima kwa boya ba. Waboneka hata sio hiyo nyama sasa ni ugonjwa mwingine. Haya hata dacha pima he. Dabona umke kode ode buduka tukushimu. Pengine na pikipiki. Amode buduka na boda boda. Amode buduka mgambeni kishwa ukwekira kufunya maru. Niko kwa chaboneka. Hebu endelea na sasa.
Basi Yoabu na Abishai nduguye walimuua Abneri kwa sababu yeye alimuua ndugu yao Asaheli katika vita huko Gibeoni.
Ehe.
Kisha Daudi alimwambia Yoabu na watu wote waliokuwa pamoja naye, "Rarueni nguo zenu mkajivike nguo za magunia, mkamlilie Abneri."
Ehe.
Naye Mfalme Daudi akaifuata jeneza. Wakamzika Abneri katika Hebroni, naye mfalme akapaza sauti yake, akalia kaburini kwa Abneri, nao watu wote wakalia.
Ehe. Hapo unaona sasa, ukisoma hapo inasema kwamba kwa kiko afasako unanipata? Kwa nini umekufa kama mpumbavu ama kama mjinga ama kama mbwa? Kwa sababu gani? Wewe unalipa deni usioijua. Haleluya! Ndio Biblia inasema siri iko katika mcha Mungu. Wala watu wanaoomba Mungu watajua siri hata ya madhabahu na watajua kujitoa katika yale madhabahu. Haleluya! Wacha tuonekane wajinga kwamba tunapoteza wakati, lakini mimi nimemwona Mungu. Haleluya! Wacha tuonekane wajinga madam, lakini nimemwona Mungu. Hakuna siku, maana mtu unaposikia anapingana na madhabahu, madhabahu iko ndani yake kwa damu. Haleluya! Iko ndani kwa damu. Kwa hivyo hamwezi kusikizana. Hata Yesu mwenyewe alisumbana na Mafarisayo na Masadukayo kwa sababu ndani yao kulikuwa na madhabahu ya kupinga Injili, kupinga neno la Mungu. Sasa wewe ukiwa umeshajua hii siri ya madhabahu, shikilia hapo. Hata kama utaenda muda mrefu, lakini ujue umetoka katika madhabahu za kweli. Haleluya. Siku moja nikaja nikauliza kwetu, maana tuliposumbuana na hao watu nilienda kukulia kwa wajomba. Kwa hivyo si rahisi kabona kwa sekia madhabahu kutoboa si rahisi, paka ukue ngangari tena ukue kama mwendawazimu ndio utatoboa. Maanake kuna mali ingine iko kali kama kwa ben mawashi yakudedanya na mdogo Mungu tayari waka halo bela fulani koko hao neko nya Mombasa hai na bebona hata ndege hiyo ya Kenya Airways. Wanacheza nini? Hao watu walienda mbali, wana remote mpaka wasichana wao. Oko mkaga jomu. Bwana siwe sana. Ndio nikajua madhabahu mimi nawafundishaga mambo muelewe. Mwaiwa omu remote na ukamconnect na madhabahu za kwao. Na ukawa ababa punde bulwa sisi kuni kwa choko ni kunde kegenya na seru sisi kegenya ni jibi mwenda kula badabila. Okunda vibonkire vitu vya uchumi. Bwana siwe sana. Sasa ukafuma ukamduma. Hata hana shi hata dodi maamuzi aliwekelwa kumanya usekachezerwa chezerwa ni vijana. Aende tu pengine akutana na kijana. Hai. Naona kwa mimi kikulo kwa kiego kiubele. Na kundi nikulo huwa. Haya. Haya wana ni bala lakini mwana. Eubuya widambe ngenyi tu waza kutonywa mpaka. Sasa haya mbona dakimbia kwa mai? Mama niki. Haya. Mkekunda mwenda danda kwa mgosi. Hai. Mwana achanganyikirwa ngera ni bada sana kindo mgosi wamanya puta hana manya puta anda kabonyerwa tongo zingi. Niki. Mwana kwa bonaki. Hai. Ushakijana mkwanye chini wonya bana. Haya tatsoli la kujikwa nkabanya maonge tu. Oh haya.
Mimi mwana hebu ko ndede kindu changu cha puchikagande nyao. Chakabaka batwa to. Wapo hata na mikono zami to. Kuisha. Ai nini? Mimi nataka nikuambie mambo niliyoyaona face to face. Anajua sana. Sasa muweze kuelewa kuna mambo mazito. Kama hutaingia kindani kabisa uvunje madhabahu, hutajua pengine bwanako alifunga watoto wa usiende kula. Yabone umuno ko unokosha o nao ni vita vya uchumi okana iduka. Dukashikazia kupungua bantu kakabiseko laini wachibonyoka mkongo. Memwana nabe ngilwa ni mbeo nabe ungwa mwana no mwenu ndeka kauji kinwage noge. Alikuja kwa kansa wakati nilikuwa nafanya huduma huko Mganga. Jamaa kwa baba nsumba nkamsorora. Ndafuma nikazera dada kwa mbele inifikia bantu hii. Obo ujamata tuko kusumbuka. Lakini tutamwombea Bwana we ampatie neema. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima kuelewa kama kweli kunazungumza kitu. Hizo ishara zote zinaonekana. Zinaonekana. Nende katika Yeremia. Isikane malawi lakini. Yeremia 22, 22, 22 anza 21 ndio tutapata nini nzuri full.
Yeremia 22 kuanzia 21. Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti yangu. Upepo utawalisha wachungaji wako wote, na wapenzi wako watakwenda kufungwa. Hakika wakati huo utatahayarika na kufadhaika kwa sababu ya uovu wako wote. Wewe ukae Lebanoni, ufanyaye kioto chako katika mierezi, utakuwa na hali ya kuhurumiwa sana, upatapo utungu kama wa mwanamke azaaye. Kama niishivyo mimi, asema Bwana, hata Konia mwana wa Yehoyakim mfalme wa Yuda angekuwa pete yenye muhuri katika mkono wangu, nami nitakutupa nje, wewe na mama yako aliyekuzaa, mwende nchi nyingine ambayo hamkuzaliwa huko, nanyi mtakufa huko.
Hapo Bwana asifiwe sana. Unaona shida inatokea wapi? Kutoka ukiwa kijana huko unasikia neno la Mungu, la Mungu. Na hata wakati Bwana alikufanikisha bado ulikuwa wewe ni mjeu. Sasa Mungu anasema nini? Anasema nitakutupa wewe na mama yako mwende Isanga mseshimanya, na mkicheza mnafanya nini? Mnakufia. Lakini shida yako hao, shida yako ashakufumie, damu inanena mabaya, damu inanena kuua, damu inanena kuuliwa, damu inanena kunyonga, damu inanena watu walioua, watu walioiba na wakaua. Haleluya. Sasa sauti inazungumza, na kama sauti inazungumza, lazima wewe Usimame na neno la Mungu ili uambie ile mchanga isikie maneno yaliyoandikwa kwa ajili ya maisha yako katika ukoo wenu yafutwe. Haleluya! Ndio upate amani. Kama unanielewa hapo sasa. Na ndiposa unakuta watu wengi wako na shida. Kwa maana bandu wengi veivie mbubareiva vadafana makongo kama. Bwana asifiwe sana. Watu walioiba mashamba abashaba ni mbuba, na watu wakasema, wakapeleka kotini na wakaenda wakasimama na lawyer, lakini kompas ilipoonyesha inaonyesha kwamba wewe huna shamba, huyu ndio ana shamba. Wewe utateseka na utatesa watoto, maana utaenda hata utatesa wajukuu. Nilienda kwa nchi nyingine, mtu aligrabu shamba akatesa wale watu wakawaondoa, lakini yombuba womundundulala ao. Bwana asifiwe sana. Ng'ombe ziko na maziwa, wafanyakazi ndio wanakaa wapi? Hapo. Yeye anakomboa town. Haleluya. Yeye anakomboa. Yeye akiingia tu amalize, pengine amejenga nyumba nzuri sana pale na compound nzuri, lakini kuingia tu keti wasikia seshuda mwa vipoko na bandu mbona na ataondoka. Sasa yeye alikataliwa na ile mchanga. Hebu endelea na hesabu. Wana bandu wawezi tu viboko mpaka pati yake.
Lakini nchi ile ambayo watamani kuirudia hawatairudia kamwe.
Ehe.
Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika?
Ehe.
Ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasiyoijua? Ee nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Hapo. Bwana asifiwe sana. Isanga, isanga, isanga. Sikiliza ila bana. Kama ni damu ya watu waliokufa, waliouliwa kwenu kwa vita, waliouliwa na ukoo wenu, walioonekana ni wachawi wakauliwa, hiyo damu inalia katika ile mchanga wenu, bado inadai. Kila mwezi wa 4 mnazika, mwezi wa 8 mnazika, mwezi wa 10 mtu anajinyonga, mwezi wa 12 mtu anakunywa sumu. Kila wakati ile ukoo iko mbioni kuzika tu, kwa sababu bado kuna shida na kuna sauti inalia katika ile ukoo. Na hata ukifuata wazee wengine, si kwamba wazee hawajui, lakini kwa sababu ile wazee ni merry go round. Kama siku moja mwingine nilikuwa nasikia ile wazee kema kema baba kema kidada. Baba ukakoleka idado. Sasa wale ni watu wa Kilinge. Bwana asifiwe sana. Wale ni watu wa Kilinge. Vaishi putu. Kama ni Disemba ni mkausika bana. Haleluya. Kama ni mwezi wa 8 ni mtu aboma sigamka na bana. Kama ni mwezi wa 4 ni muda bana usolobwe. Maana yale madhabahu juu inazungumu. Haleluya. Nataka unielewe mambo ya madhabahu vile inatesa watu. Ukiangalia katika madhabahu zao mwezi wa Disemba ni mko alesiga bana. Na kuona wacha baga haide kunda. Yekunda una unendana. Hey, mwabaga bele ni mbuli. Tamka siwani nyanyu bine chimofuya nanu mzigana. Weke manongo bangi mmanya nikicha bendele. Sida chabonya malombi ka mwisho dibage bana. Basi mkakuwa chizi nikata. Bwana siwe sana. Disemba mkausika bana. Mwezi wa 8 ni mtu wa home. Usika mkana bana. Mwezi wa 4 ni kijana. Mwezi wa 6 ni msichana.
Kama unanielewa? Kwa baru dairo. Biblia inasema kwamba e nchi, e nchi, lisikie neno la Bwana. Manake pale inapiga makelele kwamba mzee alienda na alienda kwa mateso. Hai vele vele vanhu bwagia kibe nisigaba nabapona mkwapo tanda baneka kashasha vele. Ile sauti inabaki katika ule mchanga. Hebu endelea na hesabu nipate anzi.
E nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Ehe.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa.
Eh. Eh. Ehe. Ehe. Hata usiende mbele. Bwana asifiwe sana. Sasa hii kitu inafuataje? Inafuata babu yako na babayo na kifala. Sio kama unanipata? Na kifala chose. Biblia inasema kwamba andika habari ya huyu mtu aliyefanya hivi kwa mkono wake. Andika habari ya Habil, ya Kaini. Kaini si ndio kwa mbao. Andika habari ya Kaini na uzao wake, hatafanikiwa pamoja na uzao wake. Halo? Andika habari ya huyu mtu. Sasa kwenu kuliandikwa nini? Kwa kema bike kwa logo. Nani wabe kulogo? Mchanga ya kwenu iliandika nini? Nyumba yenu ndani iliandikwa nini? Babu yenu aliandikiwa nini? Maana niko bantu sekunda kugora. Bwana asifiwe sana. Haichi putu. Baba yode kamsabi mwanusho urama na lungo. Alienda. Ile ukoo iliandikiwa nini? Bwana asifiwe sana. Eh? Huyu mtu alileta mateso katika familia yao. Aliandikiwa nini? Na Biblia inasema kwamba na uzao wake. Na kasomana Biblia kwamba usekaia hata usechekaia mwalugongo hicho kichu hata usekaia ami hata usekaia. Andika habari ya huyu mtu. Kama inalia damu italia damu ile ukoo yote. Na ndiposa unakuta, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Na ndiposa unakuta kama na ichikifaba chaenda unakuja kuzaa jina sasa. Wewe mtoto atakuwa mwendawazimu, atakuwa machizi, atakuwa hataoa, hicho chukisha baba chasi. Na kama huyo mzee alikuwa ni manganga sana, mkimzaa huyo mtoto anakufa. Eh? Eh?
Mfano hakika mbona nao
Hata tazaliwa.
kwa mkata lile na kumanyire.
Haina vya papa, haina vya mchomba msishuri mseke bwenki. Sela ni kuchabu ya kitoi changalu ya kufa. Bwana asifiwe sana. Hata ukasimama wotu atengera kwa chimbia pesa a. Waman. Nilikuwa naona kama mahali mbwela horu. Vele ni bada kwa kunda pesa nyumba lakini upesa funye takonishi. Hebu niambie mtu kama huyu ameenda akafika wapi? Amefika mbali. Sasa kitu cha kwa ile kitu cha mwisho kabisa nataka tumalize katika Biblia moja. Nenda katika Zaburi ya 1 nitakuambia. Nenda tu Zaburi ya 100.
Zaburi 102 kuanzia 18. Kizazi kitakachokuja kitaandikiwa hayo, na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana.
Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, na kuwafungua walioandikiwa kufa. Watu walitangaze jina la Bwana katika Sayuni.
Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa Bwana akaangalia watu waliopitia katika mateso. Babu zao walipitia katika miungu na vifungo. Na Bwana akaona hawa watu wameandikiwa kufa. Ndio Bwana anasema nini? Kizazi ambacho kinachokuja lazima kifunguliwe, kwa sababu hawa watu waliandikiwa kifo. Na Yesu akakuja kulipa deni. Haleluya. Kwa hivyo ubarikiwe sana. Tunaombea wagonjwa na wale wako nje na wale wanaotufuata kwa mtandao ili waweze kubarikiwa. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya uwezo wako mkuu. Tazama Bwana, neno lako linasema kwamba waliandikiwa kifo, na Baba wa mbinguni, Yesu mwana wa Mungu ulikuja ili uweze kuwafungua. Baba, ninawafungua hata wale wako mahospitalini, nawafungua hata kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Naangusha kila ngome na kila miungu na kila maroho, kila madhabahu zinazoinuka kinyume cha barabara zetu, na vunja maagano yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza amani katika kila barabara zetu na kuinua Mungu wa mbinguni. Wale wako mahospitalini, Bwana ukawaponye. Wale ambao Baba wamefungiwa nyumba, ukawaachilie fedha na dhahabu. Wale wanaojitayarisha hata kuja manyumbani, Bwana ukawalinde njiani. Ninakupatia heshima hata kwa ajili ya watoto wetu wanaoendelea na mtihani. Bwana ukawape amani na ukawatunze. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen.